Mazingira kutokana na shughuli za viwanda ni tatizo linaloendelea kuwa na athari kwa ustawi wa jamii na maendeleo duniani. Katika eneo la Buguruni Mji Mpya, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, wakazi wa eneo hilo wanadai baadhi ya viwanda vimeelekeza mifereji inayomwaga maji machafu yanayotiririka katika makazi yao na kuhatarisha afya zao. Afisa mazingira wa manispaa ya Ilala, Abdon Mapunda, amethibitisha kuwepo kwa mifereji hiyo, kuahidi kufanya utafiti ili kubaini ni viwanda gani vinahusika na uchafuzi huo wa mazingira. Hii hapa ni taarifa tena ya Jamali Hashim.
Kwa takribani miaka 3 sasa, wakazi hawa wa Buguruni Mji Mpya, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, wakidai kuteseka na mtaro huu ambao unapitisha maji yanadaiwa kutoka viwandani ambayo yanadaiwa kwamba yamechanganyikana na kemikali. Basi tumefika hapa ili kufahamu kulikoni hali hii.
Siku zinavyokwenda, lakini huu mtaro ndo unazidi kuleta athari kama unavyoona nyumba hizo, unaona takataka zinaingia, maji yanaingia, na hasa chanzo kikubwa inaponyesha mvua, hawa jamaa wanafungulia mtaro. Wanapofungulia sasa, naona uchochoro unapitisha maji mpaka huko, nyumba zingine zinaathirika, watoto wanaathirika, sisi wakazi wakubwa tunaathirika kutokana na hewa.
Huu ni mfereji wa muda mrefu unaomwaga maji yenye kemikali kama ambavyo inadaiwa na wakazi hawa ambao kilio chao wanaomba kisikike.
Tunajaribu kuenda serikali ya mtaa, hawa wanatuongopea tu, kila wakija wanakatiza huko. Yani tunashangaa sisi hii hali kwa kweli. Kila siku tumelalamika kila sehemu, tunashindwa sasa kusaidiwa. Tunaomba serikali ifuatilie hili swala.
Maji haya yakishaenea kwenye makazi ya watu, watoto pia ni waathirika namba moja. Na sisi akina mama ambao tupo wakati wa kazi, wengine wako makazini, sisi wamama tunashindwa kuyakabili haya.
Taswira ya eneo lenyewe linaonekana kuwepo kwa maji yaliyotwama pamoja na taka, jambo ambalo linazua hofu juu ya usalama wa afya ya wakazi hawa. Afisa mazingira wa manispaa ya Ilala Abdon Mapunda anasema kuwa mfereji huu unatiririsha maji yenye kemikali kutoka katika viwanda tofauti.
Maji yamekuwa diverted kuingia katika nini, kwenye mfereji wa mvua. Hivyo basi unaleta madhara sana kwa wananchi ambao wanaishi katika maeneo yale.
Na kina nani sasa wamedivert maji?
Hapana, baada ya kufa tu ule mfereji wa awali baada ya kuharibika, inaonyesha, siwezi kutambua ni nani amefanya hivyo exactly, lakini maji yale yamepelekwa kule. Inawezekana wenye viwanda, inawezekana sijui watu tu wametumwa, lakini ndio hivyo.
Ni viwanda gani hivyo?
Viwanda siwezi kujua kwa sababu viwanda vyote vile vinaleta maji huku.
Ni juhudi gani zimefanyika mpaka sasa?
Kwanza ni kuwataka mamlaka zinazohusika na maji taka na maji safi. Maji taka kwa maana ya DAWASCO watengeneze mfumo wao wa awali ili maji haya ya viwandani yapite kwenye mfumo wake wa awali.
Hatua hiyo inanifanya nitembelee baadhi ya viwanda ambavyo vinadaiwa kutiririsha maji yenye kemikali katika makazi ya watu.
Mimi sioni kama tunahusika.
Asilimia 80 ya makazi katika jiji la Dar es Salaam inaelezwa kwamba haijapimwa, na ndivyo inavyofanya wananchi hawa na wengine waishi katika mazingira ambayo ni hatarishi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.